Mheshimiwa, leo ni hatua ya nusu fainali kwenye mashindano haya ya Taifa Cup ambapo tunafahamu pia wewe ni mpenzi wa mpira wa kikapu. Nini maoni yako kwenye mchezo wa leo ambao umeweza kushuhudia?
Maoni yangu kwanza ni kwamba kiwango cha mchezo wa mpira wa kikapu kinazidi kupanda. Sisi wapenzi wa mpira wa kikapu tumekaa gemu nzima, kota nne zote tumefurahia tulichokuwa tunakiona, na unapata highlights kabisa za end one kabisa, na inatia moyo kusema kweli. Kama ambavyo unafahamu, mchezo wa kikapu, mpira wa kikapu ni kati ya michezo sita ya kipaumbele ambayo serikali inaitupia macho na inaitilia mkazo. Kwa hivyo unaweza kuniona nakuja kama mpenzi wa mpira wa kikapu, lakini nakuja pia kwa sababu ni shughuli ambayo serikali inataka ifanyike. Lakini pia niwashukuru sana benki ya CRDB ambao ni wadhamini wa ligi ya mpira wa kikapu kwa miaka mingi sana na ya Taifa Cup. Kwa hivyo wao wawili kati ya wengi ambao wanaunga mkono juhudi hizi wanatusaidia sana kutoka kwenye sekta binafsi. Na si tunafanya mambo mengi, tunao mipango mingi ya kuhakikisha kwamba sio tu kwenye timu, lakini tunatengeneza mpaka timu ya taifa mpira wa kikapu ambayo inaweza kushindana kwenye mashindano ya Afrika, na tutakapoelekea pengine tutaenda kufika mahali tushindane kwenye mashindano ya kidunia.
Mheshimiwa, tumekuwa na muda kidogo ambao wa miaka 2 nyuma kutoka kufanyika mashindano haya, lakini sasa hivi yamekuja kufanyika. Pengine umeona kuna mabadiliko yoyote ambayo yamekuwepo au pengine kuna mapungufu yoyote ambayo yamejitokeza?
Mapungufu pekee ni kwamba nafikiri kulikuwa na miscommunication somewhere ambayo ikafanya baadhi ya timu zishindwe kuja kushiriki, na naamini tumekuwa tukiongea na CRDB, tumekuwa tukiongea na shirikisho la mpira wa kikapu kuona namna ambavyo kasoro hii inaweza ikarekebishwa, na mwaka ujao tukawa na timu nyingi ama ikiwezekana kwenye mikoa, kutoka mikoa yote ya nchi nzima, ili tuwe na ligi ambayo ina uwakilishi haswa haswa. Lakini mafanikio kama ambavyo nimesema, kiwango cha mchezo wa mpira wa kikapu kinapanda na ni jambo la kutia moyo. Kwa hiyo kazi yetu kwa sehemu moja ama nyingine inakuwa tayari imeanza kurahisishika. Yes.
Shukran sana.
Asante.